Kijana Moses, jina lake la utani anajulikana kama Kazi Nyingi, na hujulikana kwa sababu hachagui kazi yeye. Ni simulizi ya kusikitisha sana, nini kilimtokea baada alipoamua kuoa. Nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki batani nyekundu ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitakapozituma. Kijana Moses, jina lake la utani aitwaye Kazi Nyingi, alikuwa ni mtu ambaye achagui kazi ya kufanya. Kazi yoyote yeye hufanya. Kutibua mitaro yeye yumo, kujenga kusaidia mafundi yeye yumo, kupiga debe inapotokea nafasi hiyo yeye yumo. Katika kila kazi ambayo anaweza kufanya kwa mikono yake, kijana huyo Moses almaarufu kama Kazi Nyingi alikuwa anaweza bila ya shaka yoyote. Kijana huyo mchakarikaji ni kijana ambaye anafahamika sana na watu kwa kuto kuchagua kazi na hana bei. Ikitokea kuchota maji yeye yumo, alimuradi tu mkono wake uende kinywani. Basi kijana huyo baada ya kufanya kazi hizo tofauti tofauti kwa muda mrefu, aliona sasa umri wake umefikia wakati anahitaji kuwa na mwenza, yaani kupata mke. Katika pitapita zake humo ambapo anakwenda kufanya kazi, alikutana na dada mmoja anayetokea katika mkoa wa Dodoma. Alimpenda sana kwa kazi ya kumtuma maji ili afanye shughuli zake za nyumbani. Kijana Moses almaarufu au AKA kama Kazi Nyingi alimwambia dada yule kwamba mimi natamani sana kuoa, lakini kwa kazi zangu hizi za kurukaruka, leo nimepata, kesho nimekosa, sidhani kama kuna mwanamke ataweza kunivumilia. Basi yule dada akamwambia jambo moja tu, hapana, unajua wewe uchagui kazi na kipato unachokipata kinaonekana pia ni cha mchanganyiko. Siku nyingine unaweza ukapata nyingi na siku nyingine ukapata kidogo. Kwa hiyo huhitaji kupata mwanamke wa Dar es Salaam, wewe unahitaji kupata mwanamke kutoka shamba. Hivyo unaweza ukaenda ukamtafuta huko na kumleta Dar es Salaam, kwani mlenda mtakura, tembele mtakura, hata kachumbari mtakata, wala usijari Mr. Kazi Nyingi, alimtania kwa kumwita jina lake la utani. Basi Mr. Moses ama Kazi Nyingi alichukua wazo hilo la dada yule na kuanza kulifanyia kazi. Mr. Kazi Nyingi alikwenda huko katika mkoa wa Tanga. Alikutana na binti mmoja mrembo sana huko na akataka kumwoa binti yule, wakamruhusu akafunga ndoa naye na kurudi mkoani Dar es Salaam. Basi Kazi Nyingi kama kawaida yake, mambo yalikuwa si mabaya sana. Anapoamka asubuhi anakutana na viraka vyake vya siku zote, maisha yakawa yanakwenda. Huku wanakula tembele, siku nyingine wanakula nyama. Kama unavyojua tena, Mungu hawezi kukunyima riski mja wake. Mr. Moses aka Mr. Kazi Nyingi aliishi kwa mapenzi makubwa na mke wake huyo. Basi wakaendelea na maisha yao mazuri kabisa na kwa mapenzi moto moto, kwani mwanamke huyo alikuwa akosi kitu kwa Kazi Nyingi kutokana na kipato chake. Alikuwa siku akipata hata 40,000 atamnunulia viatu vya shilingi 10,000 ama atamchukulia hata kanga na magauni mazuri mazuri. Kutokana mwanamke huyo alitoka shamba, Mr. Moses aka Kazi Nyingi alihisi kuwa amepata mwanamke mrembo na mzuri mwenye uvumilivu. Kusema la ukweli, mwanamke huyo alikuwa ana mvuto sana, Ila alikuwa tu ni mshamba, hajazoea jiji la Dar es Salaam. Hivyo akipita kwenda dukani, vijana wengi humtazama, kwani ni mwanamke aliyejaliwa shepu nzuri, mwenye ipsi na mwenye sura nzuri na mwanya wa kuvutia kabisa. Basi siku moja Mr. Kazi Nyingi alipokuwa akienda kufanya kazi yake ya ujenzi huko maeneo ya Masaki, wakati anarudi alipita kwenye supermarket moja hivi. Aliona tangazo limewekwa. Tangazo hilo lilikuwa linasema kama ifuatavyo: tunatafuta wafanyakazi wa supermarket. Sifa ya kwanza, anatakiwa awe ni msichana aliyevuka miaka 18, lakini pia awe anaweza kuandika na kusoma Kiswahili vizuri, na awe ana rangi kidogo, awe mzuri kwa kifupi. Basi Mr. Moses aka Kazi Nyingi alisema, da, hii nafasi inahitaji wanawake tu, ingekuwa ni wanamume mimi ningekuja. Basi Mr. Moses wakati anarudi nyumbani, Mr. Kazi Nyingi aka akasema, ngoja nikamwambie mke wangu naye haje kujaribu, kwa sababu mke wangu ana muonekano mzuri tu, labda akipata kazi na yeye nadhani tutakuwa sote tunashirikiana na kupata mafanikio makubwa, tukajenga nyumba yetu na kuishi pamoja. Mr. Moses aka Kazi Nyingi alikuwa hana wasiwasi kabisa juu ya mkewe, na upendo ulizidi kila kukicha, kwani mkewe alianza sasa kung'aa kwa kuoga maji ya bomba na kuanza kuwa na rangi nzuri yenye kuvutia, pamoja na vipafyumu na vile vipamba alivyokuwa anavishwa na mume wake huyo ajulikanaye kama Moses Kazi Nyingi. Mambo yakaendelea. Moses akaenda nyumbani na kumwambia mke wake. Alikuwa hanaogopa kwa mara ya kwanza. Alimwambia kwamba mimi nitaweza kweli kufanya kazi katika maduka kama hayo? Moses Kazi Nyingi alimwambia mke wangu, usijali, kwani wewe ukiwa na kazi na mimi nikiwa na kazi, tukipata tunafanya haraka kujenga nyumba yetu na kufanya maendeleo mengine ya kimaisha. Hayo ndiyo aliyekuwa Mr. Kazi Nyingi akimsisitiza mke wake huyo na kuhakikisha wanapiga hatua kimaisha. Basi mkewe akamwambia sawa, nipeleke. Basi siku hiyo Mr. Kazi Nyingi, Mr. Moses aka Kazi Nyingi akamchukua mke wake na kupanda gari na kufika pale akamwonyesha jengo, akamwambia wewe nenda kaulizie, alafu ukirudi utanipa jibu. Mwanamke huyo akapata ujasiri, wakaenda kwa pamoja. Alipofika pale akauliza, akaambiwa ingia ndani ukutane na bosi. Kweli mule ndani alikutana na wasichana wenzie warembo. Kama unavyojua wasichana wa Dar es Salaam, huyu kavaa jinzi, huyu kavaa kimini, huyu katia perfume hii, huyu kasuka msuko huu, alimuradi tu tafarani. Lakini mwanamke huyo wa Moses Kazi Nyingi alivaa tu gauni lake refu na alijifunika kanga yake kwa heshima kabisa. Hivyo alipoingia mle ndani alionekana yuko tofauti na wengine wote kabisa. Lakini cha kushangaza, alikuwa ana mvuto kiasi kwamba kila mmoja mule aliyekuwepo alishtushwa na mwanamke huyo na kusema, da, huyu kavaa kanga, je akivaa jinzi, je akivaa kimini inakuwaje? Wanaulizana wao kwa wao ndani ya mioyo yao. Basi ikapita mchujo na interview. Kwa bahati nzuri, mwanamke huyo wa Moses Kazi Nyingi alikuwa ndio wa kwanza kuchaguliwa. Alipochaguliwa kuwa wa kwanza kabisa, akaambiwa kesho muje kuanza kazi. Kwa bahati nzuri, wanawake wote waliokuwepo mule ndani walikuwa kama 15 hivi. Hakuna aliyeferi, lakini wa kwanza wao alichaguliwa mwanamke wa Moses Kazi Nyingi. Basi alivyotoka mwanamke yule alikuwa na furaha sana na kumwambia mume wake na kumkumbatia, kumwambia mume wangu, sasa tumefanikiwa, hivyo kesho natakiwa nije kuanza kazi. Moses Kazi Nyingi alifurahi sana kwa kuona sasa na uaga umasikini. Basi mwanamke yule kesho yake akapelekwa na mume wake, siku ya pili na ya tatu akaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Alipofika mle ndani, wenzake wakawa wanamshauri, huku kwenye supermarket tunakutana na wateja tofauti, hivyo ukija usivae magauni yako marefu, labda uvae gauni lako refu, ndani uvae skin jeans na kitopu, alafu ukishafika hapa uvue ubaki hivyo. Wale wasichana wa mjini walikuwa wakimshauri hivyo. Basi alikuwa akivaa mavazi yake hayo mazuri yenye kustiri mwili wake. Alipofika kule akabadilisha na kuvaa skin jeans kama ambavyo wenzie wanakwenda. Kiukweli siku ya kwanza alivyovaa hiyo skin jeans alitisha kila mteja wa kiume aliyekuja pale. Aliomba ahudumiwe na mwanamke huyo na alitamani amhudumie kwa muda mrefu. Alikuwa na mvuto katika sehemu yake si kawaida, mpaka wanawake wenzie walikuwa wanashangaa. Mteja anapokuja usogea ubazi wake yule na kutaka ahudumiwe na yule, kwani alikuwa mkarimu, mwenye mvuto na mwenye kusisimua. Mambo yakaenda na wengine wakawa wanatoa chenji zilizobaki kumkabidhi. Basi mwanamke huyo alikuwa anarudi nyumbani kwa siku na hata shilingi 60,000 mpaka 70. Mr. Kazi Nyingi alipokuwa mkewe anarudi, anamwonyesha pesa alizopata. Mr. Kazi Nyingi anashtushwa sana, anasema hizi umezipataje? Anamwambia mimi nikiwahudumia watu wanapenda huduma yangu na wananipa pesa ya kuniongeza. Hivyo ndicho kilichokuwa kinatokea. Basi mambo yakaendelea kama hivyo. Mwisho wa siku kilichotokea, siku moja alikuja bosi mkubwa sana, alikuwa anafanya shopping yake ya mwezi mzima. Basi yule bosi alipomuona yule binti akamwambia nihudumie. Baada ya kumhudumia akatumia triki moja tu, akamwambia naomba unibebee maboksi hayo unipelekee kwenye gari yangu. Alipofika mure, yule bosi hakusita kumwambia, akamwambia unajua wewe ni binti mzuri sana, umeolewa? Yule mke wa Mr. Moses Kazi Nyingi akamwambia ndiyo, nimeolewa. Akamwambia sikiliza, mume wako anafanya kazi gani? Yule akasema mume wangu mimi anaitwa Moses, lakini jina lake la utani Kazi Nyingi, yaani yeye kazi yoyote, mitaro nini huwa anafanya. Da, yule bosi alisikitishwa sana mtu kama huyo kummiliki mwanamke mzuri kama yule. Basi alimwachia shilingi 300,000 na kumwambia kwa siri kabisa, chukua namba yangu, nitafute siku ya Jumapili utakapoona mume wako ametoka ili nikufuate. Basi mwanamke yule wa kazi nyingi ilifika siku ya Jumapili na akamtafuta yule bosi. Yule bosi akamfata mpaka alipo, akamchukua, akamwambia mpigie mume wako simu, mwambie kwamba umepigiwa simu kazini, hivyo unakwenda kulala huko. Basi mwanamke huyo akampigia Mr. Moses Kazi Nyingi kwamba mimi naondoka, wamenipigia simu, kuna kazi muhimu nahitajika mimi. Basi yule Moses Kazi Nyingi alifurahi kwa kuona mkewe sasa ameanza kuaminiwa. Basi alichukuliwa mpaka kwa bosi huyo. Kwa bahati nzuri yule bosi, au bahati mbaya, yule bosi alikuwa hana mke kwa kipindi hiko, kwani mke wake alishachanaga naye na watoto wawili wako nje Uingereza wanasoma. Basi yule bosi alichukua mke wa Kazi Nyingi akaanza kumwonyesha dunia ikoje mule ndani kwake, kwenye ghorofa kubwa lenye ufahari, masofa mazuri na kadhalika. Alifanya naye tendo chafu mule, alafu akampa shilingi milioni 2 kwa siku moja. Yule mwanamke alitaka kama kuzimia hivi, kwani tangu azaliwe katika maisha yake hajawahi kuishika pesa kama hiyo. Basi mwanamke yule alitetemeka na kumuuliza yule bosi, hizi zote ni zangu? Akamwambia ndiyo za kwako, usiwe na wasiwasi, achana na mumeo, rudi nyumbani kwenu, omba likizo, nije nikuoe mimi. Basi yule mwanamke hakusema usijali. Yule mwanamke akapiga simu nyumbani kwao na kuanza kuwasiliana na dada zake na kuwashawishi na kuwaambia maisha yalivyo huku. Na wakati huo alishakuwa mjanja sasa kutumia smartphone, akawa anawatumia kuhusu huyo mwanamume bosi na wengine. Basi walimshawishi, ondoka kwa mume wako, dai taraka wewe, kwani huyo ndio bosi na hayo ndio mambo yanayotakiwa. Huyo anaweza kutusaidia familia yetu na sio yule bwana wako Moses Kazi Nyingi. Basi mara tu Moses Kazi Nyingi na mkewe ukaanza ugomvi ndani. Mara mkewe yule anavaa vimini na anafatwa na magari. Moses Kazi Nyingi akawa anakonda sana na kusikitika kwa nini mkewe anafanya hivyo. Mwisho wa siku ilikuwa hana jinsi tena, kwani akiacha shilingi 5,000 yake anatupiwa usoni, akiacha 10,000 yake anaambiwa hii ni pesa ya vocha tu, siwezi kupika kwa pesa hii. Mwanamke ameshabadilika, amekuwa star na amekuwa maarufu na mwenye kupendwa na watu wenye pesa. Mr. Moses Kazi Nyingi aliona bora asife katika maisha yake, ampe taraka. Hivyo siku ya kwanza anatoa taraka, wiki ijayo anasikia mwanamke huyo anaolewa. Mr. Kazi Nyingi anajuta kwa nini alimtafutia mkewe kazi na mrembo huyo kazi. Ndugu yangu, tunajifunza nini katika simulizi hii? Takujifunza kikubwa kwamba tunapokwenda kuoa kijijini tusiwe na maana kwamba wanamke wa mjini hawafai. Hapana, tunaferi. Jaribu kutafuta mwanamke aliye bora popote anapopatikana, iwe mjini ama kijijini, lakini hakikisha unamshirikisha Mungu kwa kumwomba akujalie mwanamke mzuri, mrembo, mwenye uvumilivu, mwenye mapenzi ya dhati na asiyeshawishika na vishawishi vya kidunia. Asante kwa kunisikiliza. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi aka Kisiki. Asante kwa kunisikiliza.